Moras TV leo kamera zetu zimekusogezea daraja ambalo limejengwa na wananchi kwa ajili ya kuepuka adha ambayo inatokea kipindi cha masika ambapo mvua zinakuwa zimenyesha na mto huu kujaa. Mpenzi mtazamaji, unaweza kujionea daraja jinsi ambavyo limeinuka na kiasi kwamba hata maji yakijaa kwa namna gani hayawezi yakasumbua kwa wale wapita njia. Mbele yako kuna mmoja kati ya wananchi ambao wameshiriki kulijenga daraja hili, ambapo wao wenyewe walijiwekea utaratibu kwamba kwa yeyote ambaye ni mpita njia ambaye angependa kutumia daraja hili lazima basi achangie gharama za ujenzi. Lazima kuwe na kiasi fulani utakiacha kwa ajili ya kutumia barabara hii. Na kwa leo nimemkuta mtu ambaye yupo zamu kwa ajili ya kupokea malipo kwa wale ambao watakuwa wamehiarika kutumia daraja hili. Mwananchi mwenyewe huyo hapa. Ehe, bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Baraka.
Unaitwa Baraka. Kwa mtu ambaye ni mtembea kwa miguu angependa kutumia hili daraja analipia kiasi gani?
Mtembea kwa miguu analipia 200,
Shilingi 200. Na kwa ambaye ana usafiri wake kama pikipiki analipia shilingi ngapi?
2000 na watu wake,
2000 na watu wake.
kama bodaboda na watu wake.
Kwa hiyo bodaboda akija na wateja wake amebeba watu wawili atalipia shilingi 1000 au 2000.
2000, mtu mmoja ni 500, pikipiki 1000.
Shilingi 2000. Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hatalipia ina maana hawezi kutumia hili daraja.
Kama akiomba msaada nitampa tu.
Aha, kwa hiyo kwa mtu anayeomba msaada anapewa kupita. Aha, kwa hiyo sasa wewe ndo ambaye ulichaguliwa kwa ajili ya kukusanya tozo zote ambazo kwa watu wanaotumia hili daraja.
Sawa sawa.
Ah, mnapeana zamu. Aha, kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuja kupita kwa ubabe akalazimisha kupita, huwa mnachukua hatua gani?
Nawaacha.
Mnawaacha. Ila ukienda kuambia wakubwa kule wanaweza wakafanyaje sasa?
Akapata.
Mnaweza mkamfuata. Na mkimfuata mnachukua hatua gani?
Mshtaki.
Mnamshtaki.
Achukue hatua, kumchukulia hatua.
Mnamchukulia hatua. Ni wananchi wa kijiji gani ambao walishiriki kwenye ujenzi wa hili daraja?
Hii jankinda.
Kijiji cha Nkindwabiye. Aha. Aha, twende utuoneshe jinsi ambavyo unafungua lile geti bwana, ili tuone kwamba mteja akiingia basi mnafungua hivi na mnafunga hivi. Twende utuoneshe namna gani ambavyo mnafungua na kufunga hilo geti ambalo mmejiwekea. Mpenzi mtazamaji, unaweza kujionea kabisa kwamba panapitika vizuri kabisa, hata kama ukiwa na pikipiki yako basi unapita vizuri kabisa bila usumbufu wowote. Geti lenyewe ndilo hili, na hapo geti linafunguliwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa amelipia basi anapita kiulaini kabisa na kuendelea na safari yake. Unaweza kujionea mto wenyewe ndio huu ambao pindi mvua zinakuwa zimenyesha basi maji yanakuwa ni mengi kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kwa watu kupita kiurahisi. Naomba ufunge bwana, tuone jinsi baada ya kufunga. Geti lenyewe ndilo hili, na hapo geti limefungwa. Kwa hiyo mtembea kwa miguu lazima ulipie shilingi 200 ili geti lifunguliwe uweze kupita. Kama hautaki hiari yako unaenda ukanyaga maji kama unavyoona mtu mwingine pale, yeye ameona kulipia shilingi 200, tabu gani, ngoja nikakanyage maji, na yule amevuka daraja hili. Naweza kujionea mwenyewe Zinapishana zinafanyaje, basi zinapita bila wasiwasi kabisa. Wengine wanaona taabu kutusi mbalimbali, unaweza ukaona huko kiukweli imekuwa ni changamoto kwa watumiaji wa hii barabara kipindi cha msimu jaa kweli kweli. Ona maji kidogo haya, kwa nini nilipie shilingi 1500? Ngoja ni yakanyage huyo huyo kwenye maji huyo zake. Mtazamaji wa Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, kupata taarifa mbalimbali ambazo zinapita katika chaneli hii.